Nini umuhimu wa mpangilio mzuri na sahihi wa meno?
Meno kwanza yawe yote idadi yake ambayo inatakiwa mdomoni kutokana na umri wa mtu, yawe ni mazima ambayo hayajatoboka au kuharibika, yawe katika mpangilio sahihi, na pia fizi ziwe fizi imara, kwa sababu kukiwa na fizi imara meno pia yatakuwa imara. Ni muhimu sana kuelezea hili swala la uotaji wa meno na mpangilio meno kwa watoto ili wazazi waelewe. Mara nyingi wanakuja hospitali wanauliza, mtoto wangu meno yamechelewa kuota, au mtoto wangu meno hayajaota, au mtoto wangu nataka umng'oe, kwa jinsi yeye anavyoona, kwa sababu ya kutofahamu kwamba ni wakati gani mtoto meno anatakiwa yaote, wakati gani anatakiwa yang'olewe, na wakati gani ambao mtoto labda anaweza akawekewa kifaa ambacho kitasaidia kupanga hayo meno vizuri.
Huyo ni Dr. Frank Mwakatobe, bingwa wa afya kinywa na meno kutoka Chama cha Madaktari wa Meno nchini TDA, akizungumzia umuhimu wa mpangilio mzuri na sahihi wa meno. Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuangalia kipindi cha Afya Jamii saa 1 Jumatatu usiku ITV. Usikose.